Sara! Tokeni! Tokeni! Ah! Sara!
Mimi siitwi Sara, mimi naitwa Maganga.
Kaa kimya! Nimekuita hapa kwa dhumuni moja tu. Muache kabisa kufuatilia mambo yangu. Sisi tumezaliwa mapacha, mimi na huyo Jojo, lakini Jojo alilelewa na mama yangu katika kijiji fulani hivi.
Mkweche, kwani unielewi lakini wewe?
Sasa mimi nimekwambia nakupenda. Sasa shida iko wapi?
Unanipenda vipi? Mimi nimesema unaniharibia mahusiano yangu. Mimi sasa nimeshakupenda unanipenda.
Mahusiano gani wewe? Mahusiano yanakujaje hapa? Mimi nakupenda wewe.
Wewe unanipendaje Mkweche kama uelewi?
Mimi nakupenda kwa dhati, yani nakupenda kwa dhati. Kwa nini?
Wewe usiniharibie mahusiano yangu sawa? Unanisikia?
Yaani mimi na force, mimi nakupenda.
Sikupendi Mkweche.
Na mimi nakupenda sasa. Na kwani shida iko wapi sasa?
Mimi hivi mwanaume mbona king'ang'anizi kiasi kama kupe, una shida gani?
Ndio huyo huyo kupe na mimi nakuganda kweli, sio kupe mimi ni kunguni na nini bwana?
Wewe unanisikia? Sitaki kuniharibia mahusiano yangu sawa?
Ah, nijazie watu basi.
Tena sitaki.
Nijazie watu.
Tena uniache.
Mimi nasema mbele za jamani nampenda.
Sikupendi na sikutaki.
Mimi nakutaka nakupenda sasa.
Hivi mwanaume ukoje lakini?
Wewe mwanamke ukoje lakini?
Yaani mng'ang'anizi kama debe la unga, hutaki kuisha.
Yaani wewe mwanamke wewe kung'ang'anizi kama debe la unga unitaki.
Yaani wewe, nishakwambia, utakaponiona mimi kimbia.
Wewe. Mimi na mimi wewe.
La sivyo wewe nitakachokufanya.
Eh.
Nina hela, nina mwanaume mwenye hela. Kwa hiyo hunitishi lolote. Mbwa mkubwa.
Mimi ninavyokuambia ukinifuata, mimi sina hela lakini nitakung'ang'ania. Ah!
Tekelo mama, wankoma tekelo mama u. Wamkoma tekelo mama, wankoma tekelo mama u. Wamkoma mama, tekelo mama u. Wacha moja.
Mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina arudi, mvua njoo Katerina stop, mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina usije. Jamani shido. Mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina stop, mvua njoo Katerina rudi nyuma, mvua njoo Katerina usije, mvua njoo. Jamani mbona mateso? Mimi sipendi mateso. Mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina usije.
Kwa hiyo ina maana hiyo sauti ndio naitaka mimi eh?
Mvua be
Hivyo unanichukuliaje wewe? Wewe unaita masiala eh?
nini?
Unaita masiala na kuuliza sasa leo mpaka utasema. Mimi nachokitaka nataka uimbe mtaa mzima. Wasikie mume wangu unavyoimba, si unaelewa?
Sikilizi baby.
Eh.
Mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina usije.
Unaita masiala eh? Unaita masiala eh? Ah, na
Mvua njoo Katerina usije.
wewe unanitania eh?
Be.
Unanitania eh? Sasa naona kama unataka kunipanda kichwani, si unaelewa?
Nakupando.
Ah, nani alikwambia unywe chai kabla yangu mimi?
Shetani mbaya tu alinipitia, pepo mbaya shetani. Nimepitia mimi, si kawaida yangu kweli. Mimi najua majukumu yangu. Kwanza lazima niamke asubuhi kila siku, nihakikishe nimekupikia chai ya nguvu, nikutafutie vitafunio, maandazi au chapato au kalimati. Napenda sana kalimati, my baby, my baby.
Hivyo unanichukuliaje wewe mwanaume? Unanichukuliaje? Sheria za humu ndani uzijui?
Nazijua.
Ah, kumbe unazijua eh?
Sami pepo tu pepo.
Ila wewe unataka kujifanya wewe ndio mbabe sana au sio?
Ah, pepo baby, pepo tu sana.
Eh. Haya, tuendelee Katalina njoo.
Nimeteleza. Nikute jina lako.
Wewe endelea.
Mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina stop, mvua njoo Katerina come back, mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina, mvua njoo Katerina usije, ngoja kivuvuzela.
Unajua unaita masiala eh?
Mvua njoo Katerina usije, mvua njoo Katerina usije.
Wewe unaita masiala ni?
Eja!
Wewe unaita masiala eh?
Eh?
Nimekwambia nataka uimbe mtaa mzima ukusikie hapa jamani.
Asa niimbaji jamani, no.
Eh?
Niimbe vipi? Kilisa naimbi. Kilisa naimbi sasa.
Wewe umebugi.
Nimebugi. Wapi?
Haya, endelea.
Vunja Katerina usije vunja. Hiya hiya shikisha malaisha.
Kichina kidogo.
Kashafana kashambista bini vosi kabana kana kwenda kana kunyumba kinyemene kashikana kupit bali kambekito amakabika makene kapye dunia miliki bya chali chali kochi kochiku otai chali chali kutumbe.
Amapiano. Kindi. We. Sauti. Sasa nisikilize. Sasa ingia ndani.
Ndio.
Yaani nitakapoingia ndani naomba uniimbie kila mtu akusikie mtaa huu.
Ya.
Tena nyimbo nataka inibembeleze hadi nilale.
Ah, sawa sawa.
Kuamka kesho kutwa.
Sawa sawa. Ni jukumu langu kwako hili kukuimbia.
Na vile vyombo ulivyoviacha pale nje nataka uvioshe na unipikie chakula.
Saizi. Saizi.
Sasa hivi unauliza nini?
Sawa sawa.
Haya, endelea.
Kama tota, kine kama todi, kama tota.
Singeli, singeli. Singeli kidogo.
Chikana anya nya nya ma nya ma na ma na ma ma nya ma nya ya ya. Asikituweza hivyo ni bujisu di from di jia jia hosa mani kuchingani anantesa wewe mwanamke. Simpende hayati yo.
Oh, zimbwe zimbwe zimbwe, oh, zimbwe zimbwe, apa zimbwe talala lala, zimbwe talala lala, zimbwe ta zimbwe ta zimbwe talala lala, zimbwe ta.
Oh, zimbwe. Oh,
Wewe wewe ndio umekosea, wewe ndio.
hapana bwana.
Tunarudia tena. Oh, zimbwe zimbwe zimbwe, oh, zimbwe zimbwe, apa zimbwe talala lala, zimbwe talala lala, zimbwe ta zimbwe ta zimbwe talala lala.
Ah, mikono yako inauma.
Wewe hujui, mimi nakwambia hujui.
Ah, ah.
Sasa uwapo tuko tunacheza kipindi hicho nani bondeni kule. Unaona bondeni unapaona kule? Kipindi hicho kulikuwa nani, yani ukame ukija kukikauka tukicheza hiyo majani nani mipunga inaota. Majani yananeemeka nakwambia.
Ngoja kwanza.
Eh?
Kwenye kucheza ulikuwa unacheza na nani?
Marafiki zangu.
Hapana. Basi sitaki naondoka.
Basi bwana kutania bwana, utaniwi na wewe.
Ulikuwa unacheza na nani?
Na wewe unanuna kitu kidogo kwa nini? Kitu kidogo tu unaanza kununa, sina kutania.
Umeniuzi.
Alafu haya majani unavyochuma chuma utakuja kumaliza nani msitu wote. Kila tukija tukiongea unachuma jani moja. Hivi ushajiuliza tunavyoongea mpaka leo ushachuma majani yanajaa na ni nyumba ngapi ya majani uliochuma wewe?
Kwa unanisema.
Sikusemi nakwambia.
Basi umenikosa.
Alafu ngoja. Hivi wewe una kitu gani kwani?
Kwa nini?
Mbona kila siku unazidi kuwa mzuri?
Ah,
Kweli kila siku nakuwa mpya katika macho yangu.
umeanza.
Nikwambie kitu.
Mhm.
Hivi kuna kipofu anaweza kutembea bila fimbo?
Hapana.
Hakuna. Mimi mwenzio kipofu.
Mm. Una maana gani?
Maanangu ni kwamba fimbo yangu ni wewe. Siwezi kutembea mimi bila wewe.
Kweli.
Kweli nakwambia.
Lakini
Nini?
nakupenda sana.
Upendo wako wewe hauwezi ukazidi upendo wangu mimi. Kwa maana mwenzako naweza nikawa chizi kwa sababu yako.
Usiseme hivyo.
Kweli kila siku kwangu nazidi kuwa mpya. Sikuchoki. Haufuji mwanamke, una nini wewe?
Umeanza.
Na utanimaliza wewe.
Sawa. Lakini mi nimekukumbuka sana.
Unakumbuka nini?
Nikiwa mbali nawe napata tabu.
Unapata tabu kweli?
Mm?
Unadhani nani atopata tabu?
Mimi nimezidi.
Sijui kama nitatoboa.
Kwa nini?
Basi tunajikuta nakupenda, nakuhitaji. Ya, hivyo.
Msisi wa Msisili. Tatizo nini?
Siku zote ukimwona kobe kajinamia, ujue anatunga sheria. Hivi sasa jasho la kidevu linanitoka toka nipate ujana wangu mpaka nimefikia makamo haya, sijatokwa jasho la kidevu. Ndio mara ya kwanza hivi sasa jasho la kidevu linanitoka, nazidi kuchanganyikiwa.
Mkuu, mbona sikuelewi? Ukiwa na maana gani?
Nimemtuma Nukta aende akamuone yule kijana wangu, lakini hakuna mafanikio. Mimi nazidi kuchanganyikiwa hivi sasa, sijui nifanye nini.
Tumpe nafasi Nukta, muda bado upo. Mi naona mbona inawezekana tu, tutafanikiwa tu mkuu.
Nafasi gani tena Alupa? Mimi nauhitaji sana na yule kijana. Nafasi gani unaitaka wewe hapo tena? Muda unapotea sasa.
Oh. Nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa sana, sijui nifanye nini ndugu zangu.
Kama nilivyokuambia Shakira. Kitambo.
We, sio mchezo.
Bwana, acha bwana. Unajua kwa pande zile watoto wa kibombe mwangu anajiacha sana. Ila bongo, yani bongo ni fyata.
Haya, niambie kilichokuleta kwangu.
Ndio maisha. Bwana, unajua nini? Sababu ya small meeting hiki ni kwamba bwana, katika pita pita zangu nimebahatika kukutana na mtoto fulani hivi yani.
Mtoto gani?
Sawa. Ali kwamba anaitwa Tina.
Tina?
Tina.
Tina huyu kachalichali au?
Tina mtoto fulani hivi kapanda black beauty afu kajiacha nyepe nyepe mbaya yani.
Aha. Nimekumbuka. Tina yule mtoto wa Mzee Jombe?
Hasa huyo huyo.
Kumbuka yule mke wa mtu lakini.
Shaanza sasa ngendembwe zako.
Ila usijali.
Nachokuomba sasa, naomba nifanyie nini mishemishe. Huyo mtoto mimi nimpate. Nikimtia hapa Shakira. Wewe unajua mambo yangu.
Nakujua.
Mzee wako. Sala.
Ila ukinizingua.
Ah, bwana.
Ukinizingua.
Chana hizo.
Au basi, hiyo kazi niachie mimi nitamaliza mwenyewe.
Bwana karibu sana bwana. Hapa jisikie uko nyumbani. Mimi ni mtu mmoja mkarimu sana, mcheshi. Wananijua hapa mtaani majirani wote. Mimi bwana ndo wananiita Ringo aka Macintosh. Ukiuliza kote huko au boda boda wote ukiuliza huko wanakuleta mpaka hapa. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Naam.
Amshakaribia.
Bwana mimi ni mtu mkarimu sana, mcheshi kama unavyoniona.
Asante sana.
Wewe japo ni mgeni mgeni, mimi nataka nikuchangamshe bwana.
Asante. Bwana, kilicholeta hapa jambo moja tu.
Naam.
Kwa katika pita pita zangu nilifanikiwa kumuona binti mzuri.
Umemwona mwanamke mzuri hivi?
Mzuri sana.
Licha hivyo pia mimi ni dalali ujue. Sio dalali, ni mshenga, wanaita watoto wa mjini mshenga, ni yule wa kutumwa nenda pale katoe posa, ndio mimi hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi mtoto yoyote utakayemwona hapa, binti yoyote, wewe niambie mimi. Nikienda kwa mamake kumfesi tu kumwambia 1 2 3 achomoi. Wewe niambie nipe kazi mimi ya ushenga hiyo.
Si.
Mashallah. Ehe.
Bwana Ringo, kama ni kwamba binti mwenyewe si mwingine bali ni huyu binti ambaye mimi waga nakuona naye hapa.
Ndio. Unaniona naye kivipi?
Ni binti anaishi hapa hapa kwako.
Hivi wewe ndugu yangu uko, lakini uko sawa kiakili eh?
Ringo, kwa jinsi mimi unavyoniona nafanania kuwa chengu.
Unawezaje yani unajiamini nini yani kuja kwa mtu kama hivi titi futati mzungu kalonga pwa, yani unakuja unajiamini unatamka tu yani bwana unampenda mpenzi wangu. Hebu ndugu yangu, hebu nakuheshimu.
Ringo,
Aka
nikuite kama ulivyojitambulisha mwenyewe.
na
Hivi kwa jinsi unavyoniona mimi unafanania kuwa chengu.
Wapo wazee, wapo wanaozeka na utaila wao. Wapo machizi ambao wameanzia ujana na wamezeeka. Kwa hiyo nao ni mataila hao.
Basi ni wao, sio mimi. Nakijua ninachokifanya.
Kwa hiyo wewe unamtaka mpenzi wangu mimi?
Hasa
Baba jiangalie sana. Hapa nilipo nimezungukwa na mawe. Alafu ndani pia na silaha za kutosha na ubaniwa ugali kule bwana. Nitakutwanga wewe.
sikia, hebu tufanye nini?
Deli gani?
Mimi nakupa pesa, uniachie yule mtoto mzuri.
Aka? Yaani wewe mpenzi wangu mimi unaweza ukamfananisha na thamani ya pesa? Babu, mimi mwanamke wangu nimemhangaikia. Njia hii ulojia ndio hiyo hiyo, naomba uondokee. Tafadhali ndugu yangu, yaani nitakuzingua kweli ujue.
Mimi nampenda mpenzi wangu, hujui mimi nimehangaika naye vipi mwanangu. Yaani mpenzi wangu anataka kunipa hela nikuachie mpenzi wangu. Wewe una akili sawa sawa wewe kweli?
Ringo, unaambiwa hii ni golden chance.
Golden chance ndio maana gani hiyo golden chance?
Bwana, watu wa Mambera wanakuambia never come twice.
Never come twice.
Ndio. Hii ni nafasi ya dhahabu. Haiji mara mbili kama.
Ah, nijua mimi haisi hii ya kusanya. Wewe jiheshimu wewe. Bwana wewe nenda, mimi nakuheshimu, sije nikakupiga na ubani wa ugali nakwambia wewe. Kwa kila ukiamka unaota kusonga ugali. Nenda baba, njia hii hapa hii.
Utajutia.
Nijutie kwa mpenzi wangu mimi? Jiheshimu baba wewe, nitakurushia gongo hili hapa. Jiheshimu sana mwanangu wewe, usiwe na dharau kiasi. Pesa zako zisikutie dharau mwanangu, umesikia wewe? Wewe I say. Yaani anakuja ananiambia nataka wewe ni mpenzi wangu unaweza kufananisha na thamani ya hela. Huyu yuko sawa kweli huyu? Ah, ama kweli mwanangu, wanaume natakiwa tutafute pesa rafiki yangu. Yaani hizi dharau hizi. Mtu anakuja kunitamkia kwangu, eti anamtaka mpenzi wangu mimi anipe pesa. I say, hapo sijui kaniongelea si golden chance si kama hiyo golden umenitukana Kiingereza mwenyewe. Wewe vipi bwana, kwa nini si Kiingereza hatujui? Mimi sinazijua hizo how are you, I love you, mbona nazijua?